Wapenzi watazamaji wa Travel and Tourism Africa, leo tuko Bukoba na tunaanza kutembelea vivutio vya utalii vilivyoko hapa mjini Bukoba. Leo tumeamua kuongozana na watu wa Kiroera Tours. Hawa ni mawakala wa utalii pekee ambao wanawezesha utalii kufika katika maeneo yote ya vivutio vya hapa Kagera. Kuna watu wengi ambao wamefanya mambo mengi zamani ambayo yanaleta historia ya Bukoba. Nitaomba uandamane nami, usiniache, na utajifunza mambo mengi kutokana na historia ya Wahaya.
Kolimale shule ninkutwala mawe kaisiki ninkutwala omwaitu ninkushwera mawe kaisiki akatambala kera kino kajwara mawe kaisiki ntikolimale shule ninkutwala mawe kaisiki ninkutwala omwaitu ninkushwera mawe kaisiki akatambala kera kino kajwara mawe kaisiki. Ninjuliza polisi, ninjuliza na mugambo, inye ninjuliza fidifosiyona ntikolimale shule ninkutwala mawe kaisiki ninkutwala omwaitu ninkushwera mawe kaisiki akatambala kela kino kajwara lazima ukajuale, lazima ukajuale, lazima ukajuale, lazima ukajuale, lazima ukajuale, lazima ukajuale akatambala kela kimwenda mawe lazima ukajuala katambala kela kimwenda bojo.
Wapenzi watazamaji, hii mnayoiona ni Rugambwa Girls Secondary School ambayo ilijengwa na kardinali wa kwanza Mwafrika ambaye alikuwa ni Mtanzania. Na hii shule alijenga kwa ajili ya wasichana, alitaka kuinua vipaji vya wasichana katika nchi hii. Ndo hapa pia hata waheshimiwa kama Profesa Anna Tibaijuka amesoma katika shule hii na ameweza kuendesha, ameweza kuwa waziri katika hii nchi na tunaona mambo anayofanya. Kwa hiyo huyu Cardinal marehemu aliweza kufanya mambo ambayo yaliweza kuendeleza nchi hii. Wapenzi watazamaji, mnayoiona ni kaburi ya mwanamuziki mashuhuri wa muziki wa reggae ambaye huyu ameimba nyimbo, anaitwa Justin Kalikawe, ambaye ameimba nyimbo nyingi za reggae na hasa alikuwa anahusisha lugha ya Kihaya ambayo ametunga nyimbo nyingi, nafikiri wengi mmekwisha mnazifahamu. Na hapa ndo nyumbani kwake na hapa ndiko alikolazwa. Na Justin Kalikawe alikuwa ni Muhaya na ni Muhaya ambaye alipenda reggae, lakini pia akipenda utamaduni wa kwao kuingiza katika reggae ili wanaosikiliza nyimbo waweze kujua kwamba huu utamaduni wa Wahaya ukoje. Na tunajua kwamba kuna utalii wa mziki ama utalii wa ngoma ambao ni utalii watu wengi wanapenda kwenda kusikiliza ngoma za mahali fulani. Na hapa tumefika nyumbani kwao ambako walimlaza hapa. Tunajua kwamba alianza kuwa mashuhuri na watu wengi walianza kumpenda na watu wengi waliweza kupenda mziki wake. Na hapa ni mita chache tu, ni kilomita kama 2 kutoka mjini Bukoba ambako unakuta na unaweza kupita ukafika hapa kwenye familia na ukaongea nao na ukaweza kufika hapa kwenda kutoa heshima zako katika hili kaburi. Justin Kalikawe alifariki mwaka 2003 na yeye alizaliwa mwaka 1967. Katika kipindi cha uhai wa Justin Kalikawe aliimba nyimbo kwa mfano katika lugha ya Kihaya ambayo inasema kwamba Nkyakuju katinka kwebilwe. Nkyakuju katika kwebilwe ni wimbo ambao ulikuwa unaongelea kwamba bado ninakukumbuka, sijakusahau. Na kweli bado tunamkumbuka Na hatujamsahau kutokana na nyimbo nyingi ambazo aliziimba katika kipindi cha uhai wake. Tutapenda kusikiliza kipande kidogo, alafu pia utakwenda kumsikia kidogo binti ya marehemu ambavyo alikuwa akiimba na ambavyo alikuwa akimkumbuka. Na tutapenda kufahamu, je, bado anaendelea naye anapenda kuendeleza reggae ama hapana? Msikilize kidogo. Unaitwa jina gani?
Niwe.
Niwe. Niwe maana yake nini?
Ndo mimi.
Ndio wewe.
Wow. Niwe.
Ni kweli ndio wewe, ndio maana umecheka kidogo. Umetabasamu.
Na niwe ni neno la Kea, unajua eh?
Aha. Niwe ni lugha ya Kihaya.
Ndiyo.
Aha. Baba alikuwa anaimba reggae. Je, wewe unaimba reggae? Je, wewe ni mwanamuziki?
Ningependa kuwa.
Ungependa kuwa? Kwa nini?
Sababu napenda mziki, yani nikisikia mziki wa reggae I feel good yani.
Feel good. Na nyimbo za baba zilikuwa ukizisikia sasa hivi unajisikiaje?
Nasikia vizuri.
Unasikia vizuri. Okay. Na wewe mwenyewe unapenda labda lini ndo uanze kuimba hizo nyimbo?
Nikimaliza shule.
Ukimaliza shule. Kwani sasa hivi huwezi kuanza kuimba? Unaweza kutuimbia wimbo mmoja labda wa baba unaokumbuka?
Ndiyo.
Wimbo gani?
Kyakwijuka.
Nkyakujuka. Unaweza kuimba kidogo?
Ndiyo.
Naomba uimbe.
Kyakwijuka tinkakwebirwe. Kyakwijuka tinkakwebirwe. Omoyo gwange okyaina akanya. Omoyo gwange okyaina akanya.
Nakushukuru sana. Asante sana.
She's so good.
Asante sana.
Huyo ndio mama
Nkekwijuka tinkakwebirwe, nkekwijuka tinkakwebirwe, omwoyo gwange okyaina akanya, omwoyo gwange okyaina akanya. Ekiroka kiligoba tutambuka n'abagurusi twije mwanyu tubigambire isho na nyoko eryo balikiriza kutwala waitu.
Wapenzi watazamaji, hapa tulipo tupo katika msitu mnene. Tumesema huu ni msitu unaitwa Kiamunene.
Kiamunene.
Ninaye mwenyeji wangu hapa ndugu Wile ambaye yeye ni mkurugenzi wa Kiroyela na ameamua leo hii kutembea na watalii kuingia katika msitu huu. Na hapa tulipo tunaelekea wapi sasa hivi?
Tunaelekea kwenye pango inaitwa Kiamunene Cave kwa Kihaya, kwa sababu kwa Kihaya lazima uchanganye lugha kidogo.
Kiamunene Cave.
Kiamunene Cave, lakini vile tuna maporomoko ya maji ya Kiamunene. Kwa hiyo Kiamunene maana yake ni sehemu kubwa kwa Kihaya.
Aha, ndo
Kwa hiyo unaona huu msitu unaitwa Kiamunene ambao jina lake halisi ni Rubare Forest, lakini ndio neno kubwa sana ambalo lina vivutio viwili ambavyo nafikiri watu wengi watafurahia wakiviona.
basi twende tukaviona hivyo vivutio.
Asante sana.
Okay.
Mwangino yendaki kawanye mukiro mbwankya waijo mubukyakya obwire tibuka kaire nyendi munyamire tinkateire na muswaki tinkanywire na kyayi kandi nkakutanga yokunyimkiro mubwankya nkyamyamire nyamire n'omusaija wandetera orugambo unshesheraka noyenda alekerenye ngwayendeye mala nayenda nanye
Wapenzi watazamaji, mnaweza kuona hiki chanzo kilivyo kizuri sana, na mnaweza kuona haya maporomoko ambayo watalii wengi wanapenda, na hawa ni watalii wa ndani ambao wamekuja hapa kuweza kuangalia haya maporomoko. Haya maporomoko yanaitwa Kiamunene kama tulivyosikia, lakini pia huu mto unaunganisha vijito yapata 6 vinavyotengeneza haya maporomoko na huu mto. Lakini pia tunaambiwa kwenye mwezi wa 6 na mwezi wa 4, wa 5 na wa 6 tunapata maji yanakuwa ni mengi sana. Hata hapa niliposimama siwezi kusimama kwa sababu maji yanakuwa yanapiga na yanakuwa yanaruka kwa juu. Hapa lazima uloe. Na hivi ni kati ya vivutio vilivyoko katika mkoa wa Kagera.
kubana kyali mwana nishome lya mbere kubana kyali mwana nishome lya mbere nakula nashwerwa.
Hapa tumefika kwenye pango kubwa Na tutasikia maelezo kidogo kuhusiana na hili pango.
Hili pango linaitwa, sisi tunaliita Kiamnene Cave. Kiamnene Cave. Uzuri wa hili pango ni kwamba kwanza kama ulikuwa na sweat umetoka kule nje, ukiingia mle ndani kwanza unakuta kama umeingia kwenye sehemu.